E bana, tuko na King wa show za mchana zote kama inavyofahamika, kama nickname ambayo amepewa na watu, anafahamika kama Dozen. Bwana brother, heshima yako.
Haina noma mzee.
Uko vizuri?
Sana.
Hongera kwa likizo nzuri.
Asante mzee.
Umerudi kwenye show na makamuzi yameendelea so far. Unaweza kushare na sisi kwanza likizo ilikuwaje na kwa nini ulichagua baadhi ya nchi za nje na si ndani ndani kwa utalii wa ndani?
Utalii wa ndani mimi huwa nafanya. Hata mwaka juzi nilifanya utalii wa ndani. Unajua nienda Ngorongoro, nienda Manyara wapi. So ni katika tu kubadilisha, yani kuangalia vitu vingine vya tofauti. Unajua likizo kama hizi sio kupumzika tu. Kuna vitu vingine ambavyo unaenda kujifunza ambavyo viko mbali, ambavyo vinaweza vikakusaidia kwenye mambo yako mengine. Yeah, man.
Nchi gapi umetembea?
Nchi nne.
Nne.
Yeah.
Nchi gani na nchi gani?
UAE, Thailand, Singapore na Hong Kong, China.
Okay, na kati ya hizo nchi gani ilikuvutia zaidi?
Nime-enjoy sana Thailand. Yeah, man.
Sawa, tulikuwa nakuwa na Ben Pol, na inaonekana yuko na mwanamke ambaye inasemekana ni ndo mpenzi wake mpya. Kuna taarifa zozote labda ameshare na wewe, labda akirudi atakuja naye, labda amtambulishe Bongo au atafunga naye ndoa hivi karibuni au uchumba?
Mi sipendi kuzungumzia masuala ya watu. Na wakati nazungumza na Ben Pol alikuwa na tuna mazungumzo ya kirafiki. So sidhani kama mimi naweza nikawa mtu sahihi wa kushare hizo information.
Okay.
Yeah, man.
Na wewe ulikuwa mwenyewe ulikuwa na company?
Of course nilikuwa na company.
Ya, ambaye ni mtu wako, si ndio?
Yeah.
Okay, na hujapenda labda kushare tumfahamu?
Hapana.
Okay.
Yeah.
Ila ni mtu wa Tanzania, sio wa kule nje ya nchi.
Yeah.
Okay. Kuna baadhi ya mafanikio mengine tumeyaona, tunaona kuna TV Dozen Selection ipo na lakini pia hata wewe binafsi muonekano sasa hivi umebadilisha ndinga na nini, japo sio vitu vya kujivunia, ila mashabiki wako pia wakifahamu bana Dozen mwaka 2019 anamiliki gari nyingine.
Sipendagi kuzungumzia sijui naendesha gari gani, sijui naishi wapi. Huwa sipendi kuvizungumzia. So nafikiri tuangalie tu kazi zangu zaidi ambazo nazifanya basi.
Okay. Hiyo Dozen Selection kwa mtu ambaye anaiona haifahamu, hebu muelezea ikoje, inahusika na nini na anaweza akaipataje ama akashareje na wewe?
Ni YouTube channel. Yaani kwa kifupi unajua mimi nimeanza siku nyingi sana ya mambo ya kutaka kuweka habari kwenye mitandao. Unakumbuka kipindi cha Team TZ zamani sana, lakini ikaishia katikati labda kwa sababu tulikuwa watu wengi, kwa hiyo nilikuwa siko peke yangu, kwa hiyo walikuwa wananirudisha nyuma. Kingine ni kwamba nafikiri na vitu vingi sana natamani nivishare kwa wakati mmoja, alafu sina mahali pa kuiweka. So hiyo ndio ikaja mimi kufungua hiyo Dozen Selection ambayo of course na share tu news za local, international, lakini ni entertainment only.
Okay.
Yeah, man.
Na YouTube iko tayari kila kitu?
Yeah, iko ni YouTube channel Dozen Selection na Instagram pia ni Dozen Selection. Kwenye Twitter utapata information kupitia page yangu ya BDOZEN.
Okay.
Yeah.
Na sababu ya kufanya hivyo labda pia una share taarifa za wasanii, umeajiri ama wewe mwenyewe huko pia ndo unasimamia?
Mwanzoni nilikuwa nafanya mwenyewe lakini da nimeshindwa. Sasa hivi nina timu ya watu watano, so yeah.
Okay.
Nimeajiri.
So watu wanaweza wakaendelea kusubscribe.
Watu wanaendelea kusubscribe na nitafurahi sana wakisubscribe right now.
Okay, bana sisi tukushukuru sana.
Asante sana mzee.
Poa poa. Sawa, promo ambayo mmekuwa mkimpatia Alikiba kama wasanii wengine ambavyo mnawapatia, lakini kwake maneno yanasemekana kama imezidi sana, huenda labda ni analipia au kuna namna yoyote ya upendeleo huwa mnamfanyia?
Hakuna upendeleo, ni makubaliano ya kibiashara. Unajua, yeye ana biashara yake na sisi tuna biashara yetu. So pale ambapo mnaweza kukutana alafu mkafikia mwafaka wa jambo fulani, then mnaingia makubaliano. Kwa hiyo hakuna upendeleo, kulikuwa na makubaliano ya kibiashara.
So alilipia
Makubaliano ya kibiashara.
Okay, ambayo wewe either uyafahamu.
Nayafahamu, lakini ni makubaliano ya kibiashara.
Okay.
Yeah, man.
Sawa, na kwa wasanii wengine pia labda kipindi fulani ilisemekana weusi weusi weusi, japo sasa hivi imekuja imeonekana kawaida kwa sababu weusi wapate tena nani. Kuna hizo zinatokeaga, labda mwingine naye analipia na makubaliano ya kibiashara kwa anapewa promo ya namna hiyo tofauti na Alikiba.
Hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kulipa airtime, niamini mimi. Hakuna. Kwa sababu ni gharama kubwa sana. Lakini kunakuwa kuna makubaliano ya kibiashara kati ya kampuni ya Clouds pamoja na msanii husika. Yeah.
Sawa, sikushukuru.
Thanks man.